Mchezo wa ngao ya jamii ambao ni kesho Oktoba 23, na awali katika mkutano wetu wa mwisho tulizungumza kwamba kutakuwa na mchezo wa utangulizi ambao utakuwa ni kati ya Al Noor na Azam Under 20. Kwa hiyo katika hilo tumeitana hapa kuzungumzia mechi hiyo ya kesho kwa maana ya mchezo wa ngao, lakini kabla hapo kuna mchezo wa utangulizi kati ya Noor na Azam Under 20. Kwa hiyo wako hapa mbele yetu na watazungumza kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutaanza na kocha wa Azam, atakuja captain, tutakuja Noor kocha na captain kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo karibuni sana, tuanze press yetu. Kocha, karibu sana, jitambulishe.
Asante.
Mbele yako ni waandishi wa habari.
Asante, nashukuru.
Weka sawa kitambulisho captain.
Majina yangu naitwa Mwalimu Musa Rashid Omari, Head Coach Azam Youth Academy.
Sawa, kesho mnacheza na Al Noor katika mchezo wa tunaweza tukasema wa awali kuelekea ngao ya jamii. Maandalizi yenu nyinyi kama Azam, mnaweza mkawaambia waandishi wa habari.
Okay. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa kwa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa niaba ya Azam FC, bodi ya wakurugenzi, technical staff wote wa mwaliko ambao tumepata wa kuja hapa. Mechi ni kubwa kwa sababu kwenye barua tumeona imetajwa jina la rais pale kwamba ndio atakuwa mgeni wa heshima. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni surprise kupata kitu kama hicho, lakini ofisi kama ofisi walivyokaa wakasema timu inakwenda, lakini inakwenda na ujumbe gani? Sisi tumetumwa kuja kuwa mabalozi wazuri wa Azam Football Club kwenye mpira wa Zanzibar. Of course inajulikana kwamba Azam hapa ni nyumbani, ni base yake. Kuna timu nyingi za bara ambazo huku zina influence kubwa, Simba, Yanga, lakini why Azam? Ni kwa sababu sisi hapa ni wa kwenu, sisi ni ndugu zenu. Kwa hiyo tumekuja, tumejiandaa vizuri. System yetu ya vijana ipo kila siku all the time, kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wote unaokuja kwa wakati wote, kwa sababu tunacheza kila wiki kwenye mechi za utangulizi za Premier League na Premier League kule imeshaanza. Kwa hiyo tulivyopata mwaliko tukaona ni kitu kizuri, kwa sababu this week timu yetu itakuwa imeenda Misri, hakutakuwa na activity yote ya Premier League. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya huo mchezo. Timu imejiandaa vizuri, hakuna matatizo yote, hatuna injury, tumesafiri salama, tumefika vizuri, vijana wamepumzika. Sasa hizi tutaingia kwenye mazoezi ya mwisho, by then kesho tutakuwepo uwanjani. Kitu cha msingi ambacho nawaahidi ni kushuhudia mpira mzuri wa vijana. Tuna vijana vizuri, well talented, bado ni wadogo, wana uwezo wa kucheza mpira. Tumejaribu kufuatilia timu tunayocheza nayo kwenye mitandao, tuko tunawaangalia namna jinsi walivyo timu yao, tumeona ni timu kubwa kwenye soka la vijana hapa, namna activities zao zilivyo. Kuna kitu ambacho sisi tumekiona, tutajaribu kucheza nao tuone wachezaji mmoja mmoja, lakini pia kama timu. Wiki iliyoisha nilikuwepo hapa mimi na msaidizi wangu Mwalimu Badru kwenye swala la kufanya scouting, tukapata vijana watano hapa wa Kizanzibari, tuliondoka na wawili watatu, nafikiri tutaondoka nao kesho kutwa kwenda nao, ikiwezekana hata kesho watakuwepo, lakini hawatakuwa sehemu ya mchezo. Pia tutaangalia kwenye hiyo timu ambayo tunacheza nao kesho, kwa sababu lengo letu sisi ni kutembea Tanzania nzima kujaribu kutafuta wachezaji ambao watakuwa na ubora wa kuja kwenye akademi ya Azam. Malengo ambayo nimepewa, kwa sababu mimi ni mwalimu mpya, nafikiri huu ni mchezo wangu wa kwanza mkubwa, ni mwalimu mpya kwenye academy. By that time nilikuwa nafundisha timu daraja ya kwanza inaitwa African Sports ya Tanga. Kwa hawa ndio wamenichukua this time kuja kufanya kazi ya kwenye youth program. Kwa hiyo kazi ambayo nimepewa ni kutafuta talent na kuzipeleka pale na kutengeneza timu ambayo itakuwa strong kwenye mpira wa vijana, lakini pia kwa ajili ya kulisha timu kubwa. Tumekuwa na matumizi makubwa ya pesa kwa ajili ya wachezaji wa nje. Sasa hivi nafasi tunaona ni 12 Tanzania, wachezaji kutoka nje, na wachezaji wa nje wote wana gharama kubwa sana. Tuna academy lakini uzalishaji wake umekuwa kidogo uko slow. Kwa hiyo mabosi wakaona kuna haja ya kuongeza nguvu katika hilo eneo. Kwa sasa hivi tuna project kubwa sana ya vijana kuanzia miaka 10, miaka 13, miaka 15 mpaka kufikia juu kwenye under 20 tunafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tutatembea Tanzania nzima. Sehemu ya kwanza tulianza hapo Unguja, tulikuwepo wiki iliyopita, tutaenda sehemu zingine. Lakini otherwise kwa mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri tatizo zote.
Sawa, kama kuna maswali mnaweza mkamuuliza kabla ya captain kuzungumza. Maswali
No, excuse, huyu ni team manager wa youth program, sio captain.
team manager. Captain hayupo.
Captain hayupo.
Haya, tuna team manager ambaye naye pia anaweza akazungumza machache. Maswali kwa waandishi kama mna maswali. Jitambulishe alafu.
Naitwa Said Salim, naweza kuniita Hassan. Ni mwandishi kutoka City Sports TV. Swali langu nimekuja katika scouting. Ulizungumza hapa wiki chache nyuma, mlikuwepo na Mwalimu Badru kuangalia scouting hapa kisiwani Unguja, na malengo yenu ni kupita Tanzania.
Nzima kutafuta wachezaji ambao wana vipaji na kukusanya katika akademi ya Azam.
Yes.
Kuna sehemu ambazo hapa hapa visiwani, naweza kusema Zanzibar, wanakosa kupata fursa kama hizi za vijana, alafu talent zao zinakuwa ni kubwa sana. Je, mmeangalia kufika hata kisiwa cha jirani, I mean Pemba? Mmeliangalia ni moja sehemu ya Tanzania?
Tuna plan A, B, C. Kwanza kabisa tuliidentify mikoa 7 ya Tanzania nzima. Tulichukua Unguja tukasema ni kama mkoa, tukafanya hivyo, lakini japo sio hivyo, ni nchi, tukafanya kama mkoa. Samahani kwa hilo, kama mkoa tukasema tutakwenda Mara, tutakwenda Mbeya, tutakwenda Tanga, Arusha, Manyara, na hapo Unguja sehemu 7 za kwanza tutaanza. Lakini ulichozungumza, swali la msingi sana umezungumza. Unajua, mfano tunakuja hapa, hii ni nchi, kwa sababu hapa kuna mikoa mingi hapa. Tunafikiaje hao watu wengine? Tunafikiaje hao watu wengine? Tuliwasiliana na ZFF wilaya ya mjini, nafikiri wao ndio wafanya identification wao, watutengenezee krimu ya timu ya wilaya ambao sisi tunaweza tukaangalia tukapika hapo wachezaji hapo. Ndio kitu ambacho tulifanya. Na tulivyofanya, kuna kitu ambacho nilikiona kwenye taarifa yangu katika wachezaji ambao tulikuwa tumeidentify pale, tume identify pale katika kuwahoji, kuna kitu mnasemaje, kuna ng'ambo, somebody ng'ambo. Yes.
Naam.
Ng'ambo. Kwani ng'ambo ni huku ndio ng'ambo eh? Kule ni mjini. Yaani wale watoto wote ambao tu identify wanatoka ng'ambo, sijui Kianga, sijui wapi, sijui wapi. Unaona kuna picha fulani ikaniingia kwenye kichwa changu kwamba interior ya hapa kuna wachezaji wazuri kuliko mjini, kwa sababu watoto mjini wana mambo mengi of course, wana mambo mengi of course. Kwa hiyo tulichosema tumekiona, next time tutarudi, kwa sababu kuna kitu tumekiona kimenipendezea, tutarudi, tutakuja kufanya hiyo ya pili, kuangalia kupita sehemu za nje ya hapo. Lakini mwanzoni tulianza kwa mjini, lakini nimeona hicho kitu,
Sawa, kama kuna swali lingine, kama hamna, team manager azungumze kidogo afu tuwasikilize na Nur. Team manager.
Assalamu alaikum. Mimi sina mengi sana kwa sababu mwalimu ameongea kila kitu na ameongea kwa upana sana. Kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba tunashukuru kwamba tumefika salama, mapokezi yalikuwa mazuri na tumeiandaa timu vizuri, na kesho inshallah Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi na waahidi mchezo utakuwa mzuri katika pande zote mbili. Yatosha.
Sawa. Jina lako.
Jina naitwa Rashid Said.
Sawa, na sasa tutawasikiliza Nur. Kuna kocha wa Nur atajitambulisha kwa jina. Kesho mnakwenda kucheza na Azam under 20. Fursa hii nyinyi kama Nur pia mnaipokeaje?
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ali Sharif Mohamed, ni head coach An-Nur FC ambayo inashiriki ligi daraja la Central wilaya mjini under 20. Tumeipokea hii nafasi vizuri kutokana na nafasi ni kubwa kwetu sisi na huu mchezo ni mkubwa kwetu sisi, hakuwahi kutokea tangu ianzishwe An-Nur kuirejesha tena, kwa sababu An-Nur ina history kubwa na ilikuwa kwa zamani. Na hii nafasi tutaitendea haki kwa ajili ya maslahi ya timu yetu pia na Zanzibar, kutokana huku vipaji vipo na pia sisi kama mabingwa tunataka kuonesha tumepataje ubingwa na vipaji vikoje kwenye timu yetu. Ni nafasi nzuri na tunashukuru sana ZFF kwa kutupatia hii nafasi, na naamini tutaitendea haki na tutafanya vizuri. Azam ni timu ambayo ni maarufu na ni timu kubwa kwenye kuendeleza vipaji hasa vijana. Tunaheshimu sana, lakini tupo kwa kuitetea Zanzibar pia kama nilivyosema awali, na pia kuonesha kwa vipaji vipo Zanzibar na vitaendelea kuwepo siku hadi siku.
Sawa, kuna swali? Tambulishe. Alafu
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mukrim Ali Kasim Ali, ni captain wa timu ya Nuri Academy.
kesho mnacheza na Azam, nanyi kama wachezaji utayari wenu ukoje?
Tayari wetu tumejiandaa vizuri, makocha wameshatufanyisha program za kutosha na tupo tayari kwa mchezo. Tunaahidi mashabiki wapenzi wa mpira Zanzibar waje washuhudie mchezo mzuri.
Sasa jamani, hawa ni timu ambazo zitacheza mchezo wa awali, lakini baada ya mchezo huu, baada ya mchezo kati ya Nur na Azam, kuna mchezo wenyewe lengwa ambao ni kati ya mabingwa watetezi KMKM na mabingwa wa FA ambao ni Mafunzo, na wao watakuja hapa, tutaweza kuwasikiliza kuelekea kesho na wao wamejiandaje kwenye mchezo wa ngao. Jamani, tunashukuru sana na asanteni sana.
Shukrani sana. Coach.